Bro, stop what you're doing, bro.
Lamonike. Lamonike.
Bro, wacha.
Lamonike.
Bro.
Hii ndio sababu yenye leta hapa.
Bro, wacha.
Huyu ni bwanako.
Pia wewe nipige.
Kwani hiyo ni kitu?
Pia wewe nipige.
Huyu ni bwanako.
Bro, what are you doing?
Huyu ni bwanako.
Cut hiyo kitu bro.
Wewe umenifanyia nini kwa maisha yangu?
Cut hiyo kitu.
Wewe umenifanyia nini kwa maisha yangu?
Bro.
Nataka mtoto wangu.
Wacha bro.
Mimi
Hello wana kwa nguvu na kwa badi tunajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu nimefika. Alafu unanifanya jinsi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa niko na KEVO na niko na STELLAH. Na kwa kweli mtoto mwenyewe pia amepotea, na ndio hivyo tunazidi kupambana kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa, kiko fresh barida. Hatuna muda wa kupoteza, na sisi wenyewe tunafuata utaratibu, na utaratibu wenyewe ni wa daktari. Na daktari mwenyewe ametuhakikishia kuwa mtoto yuko sawa na sehemu alipo atapatikana na kila kitu kitakuwa yelele, mambo itakuwa fresh barida. Ndio maana sina wasiwasi because daktari akishasema yeye ni kusema na kutenda, na akishasema naamini kabisa kila kitu kitakuwa fresh barida. So nataka tupige story na ndugu yangu hapa KEVO. Na
kwanza nikuulize, huyu anafanya nini hapa?
Okay, so mimi aliniambia tuweze kukutana na nyinyi tupige story. KEVO, hebu tuambie exactly what imefanya tukutane, because unajua pia ni vizuri tuweze kujua inakuwaje.
Yes, Lamonike.
Lakini kwanza uko fresh barida?
Oh, niko poa. Eh, niko fresh kabisa.
Siku hizi umekuwa mtaa gani bro?
Oh, niko tu mitaa ya Ololo. Ni kubangaika bangaika tu mdogo mdogo. Yes.
Okay. So STELLAH, uko nakwaje?
Mi Lamo, akili yangu imechoka kabisa. Juu sahii sijui nani rafiki nani adui. Tuseme ni kama kila mtu ako na mawazo yake ikikuja ni kwangu. Sahii tu kitu yenye tu naweza taka tu ni nifuatilie, kama ni wewe na daktari ni sawa. Hawa watu wengine hata yeye nashangaa sana ni nini ati anataka tuongee. Sitaki mambo za watu sahii.
We. So nikuulize KEVO, umenitafuta wakati umejua kabisa mtoto amepotea. Ni kitu gani kimefanya umenitafuta bro?
Oh, brother Lamonike. Nasikia huyo madam akisema, akiuliza ni nini kimenileta hapa. Mimi kitu imenileta hapa, nimekuja kujua mtoto wangu yuko wapi, na mimi namtaka.
Mtoto ati unasikia vile anasema ati mtoto wangu.
Mimi namtaka, nataka mtoto wangu nimbebe niende na yeye kanisa hii. Sitaki kujua, mimi mtaniambia, huyu madam ataniambia mtoto amepeleka wapi. Aniambie place mtoto yuko, mimi niende nichukue mtoto niende nayo.
Unasikia vile anasema? Mtoto mwenye hata hajai jua na kulanga nini?
So
Kufikia hapo penye amefikia.
nimekuja saa hii kujua.
Sasa hii ndio umejua ni mtoto wako?
Si ni mtoto wangu.
Sasa hii ndio umejua ni mtoto wako?
Huyo ni mtoto wangu, hata ufanye nini atabaki kuwa mtoto wangu. Hata uende wapi atabaki kuwa mtoto wangu.
Ni nini umemfanyia?
So nimefuata mtoto wangu.
Ni nini umemfanyia?
Anamtaka nimbebe niende na yeye saa hii.
Wewe ni mwenda wazimu. Mtoto wangu ati unambeba umpeleke wapi?
Wewe endelea tu kuniambia mimi ni mwendawazimu, lakini mimi kitu nataka ni mtoto wangu.
Mtoto wako mgani? Mimi asina mtoto wako. Unaona hivyo vile uliniacha ushago na kukuja kukutafuta. Si unajua mambo zenye umenifanyishia?
Iko sawa, iko sawa. Unajua ulitumiwa fare na Lamonike. Lamonike, I'm very sorry for that. Wewe ndio umefanya haya mambo yote zikakuwa hivi.
So bro, mimi unajua huwezi ni blame because unajua mimi sijafanya kwa ubaya.
Lazima nikublame juu bibi yangu alikuwa ushago.
Mbona ucheat?
Bibi yako mgani?
Why you cheating?
Mbona ananiita bibi yake? Aliambia huyo Joy aje? Alisema yeye hata ana bibi.
So
Na hata vile nilikuja kumtafuta Lamo.
sasa wewe unataka nikuite, unataka iko sawa, iko sawa.
Mambo zote usijifanye ukumbuki mambo zenye ulikuwa unasema.
Unataka nikuite aje? Baby mama.
Mimi usiniite na hivyo vile umejileta ati kunisaidia kutafuta mtoto, nitamtafuta.
Sasa wewe ndio ulitumia baby mama. Okay.
Sitaki usaidizi wako mimi.
Okay, Lamonike, fanya aje? Fanya aje? Mimi sijakuja kubishana na huyu madamu. Mimi kitu imenileta hapa, nataka kujua mtoto wangu yuko wapi na mnipe mtoto wangu niende na yeye. Hivyo tu.
Lamo, mimi nimesema hakuna kitu yenye tunaongelelea na huyu. Akiniambia mtoto wake, mtoto wake mgani?
Na kama hamwezi niambia mtoto wangu yuko wapi, mimi nitafanya juu chini, nimtafute kivyangu na nikimpata mtu asinilaumu.
So bro, wewe unasema una uwezo wa kupata mtoto sehemu alipo.
Nimesema nina uwezo wa kumpata. Nitamtafuta nimpate, na nikimpata huyu madamu asijaribu kunikaribia.
Bro, nikuulize, wewe mwenyewe hujaifuatilia kuhusu mtoto. Wakati mtoto alikuwa na STELLAH, ulikuwa unamwacha kabisa, unamwacha vizuri. Wakati amepotea sasa ndo unajaribu kujifanya mzuri, unataka mtoto wako. Wakati mwingine wote mbona hujai kuwa na upendo kwa mtoto na uweze kumshughulikia mtoto?
Hiyo isikusumbue. Wewe nani amekwambia siku anamsaidia?
Alikuwa anakusaidia?
Unaona mahali penye tu alifanya na hata najua alikuwa ananiingisha kwa shida. Ile pesa yenye alinitumia ya Rashid, hiyo ndio alinitumia. Hiyo ndio tu yenye anaweza sema ushaisaidia mtoto na nini?
Na hiyo ilikuwa pesa ama haikuwa pesa?
Hiyo pesa bro, ni kwanza hiyo pesa ulitoa wapi?
Na nilitumia nani?
Unajua bro, acha nikuulize.
Unajua sasa Lamonike, hilo ni swali gani unaniuliza?
Unajua mimi ningetaka, unajua inafaa kwanza utoe vitu za watu.
Mimi mwanaume unaniuliza nilipotoa pesa wapi?
Bro, nikuulize. Unajua kuna vitu vingi sana unafaa urudishe. Unajua hivyo?
Kama gani?
Unafaa urudishe pesa za watu, za wenyewe.
Kama ni nyumba niliwaachia.
Unaona Joy ashajifungua, Joy ashajifungua.
Kila kitu niliwaachia.
Na ikiwezekana kwanza Joy inafaa tufuatilie vizuri pia yeye, maana amekimya, nataka kufuatilia, na wakati mwingine alipatia ndugu yake kila kitu aweze kufuatilia.
Sasa unataka utumie Joy pia fare akuje Nairobi aniache tena.
Lakini mbona
Mimi kitu nataka ni mtoto wangu. Nitaenda ni kwa Joy nichukue huyo mwingine, kila mtu
Mimi nimesema hakuna mtoto na usiite mtoto wako mtoto wako.
so unataka mtoto mgani wewe?
Achana na yeye. Hivyo vile tu ulimwacha, si uliniacha ning'ang'ane na yeye.
mtoto ni wangu, hata uende wapi mtoto atabaki kuwa wangu.
Lamo kukua baba ni kufanya nini? Si ni kutake responsibilities. Yeye anatakingi nini?
Na yeye anasema nilimtumia nilikutumia pesa ngapi?
Hiyo pesa unajua nilirudishia mwenyewe.
Ila kwa nini ulirudisha na mimi ndio nilikupa pesa?
Mbona ukanitumia pesa ya wenyewe?
Wewe
Mbona wewe huwezi jikaza unitumie pesa yenye umefanyia kazi?
nani alikwambia ni pesa yenyewe?
Labda si unajua hizo pesa vile zilikuwa na kesi. Mbona ukanitumia pesa za wenyewe?
Mbona mkuniambia?
Kuniweka tu kwa shida.
Hizo kesi zote mbona mkuniambia?
Na hiyo siku ndio ulinitumia pesa. Mbona ukanitumia pesa hiyo siku?
Wewe wacha bana.
Kwani mtoto nilimzaa hiyo siku?
Wewe fanya aje? Fanya aje?
Mtoto nilimzaa hiyo siku.
Anauliza kama mtoto alimzaa hiyo siku. Bro, mbona unafanya hivyo by the way? Unamtumia pesa ambazo ni za wenyewe. Wewe mwenyewe ndio mbona usipambane upate pesa zako?
Sasa nyinyi nani aliwaambia pesa ni za wenyewe?
Pesa za ukora, pesa hiyo pesa zote unaweza toa wapi?
Hebu sikia venye
Hizo pesa zote unaweza toa, si ulikuwa unaishi kwa wenyewe?
hebu sikia huyo fala.
After vile mlifukuzwa na Joy kwa hiyo nyumba, alafu unanitumia pesa.
Utanikashirisha. Utanikashirisha.
Na huku niambie pesa ni za nini?
Lamonike.
Ulituma tu.
Lamonike.
Unajua mimi hapa bro sitaki iwe ni kama ni vita.
Sijakuja hapa kugombana na huyu madamu.
Na mimi sina time yako, sitaki kugombana na wewe.
Na sijakuja hapa kukosana na wewe pia. Unaona? Sasa mimi kitu nataka ni moja.
Mimi sina mtoto wako.
Mimi nataka mtoto wangu saa hii naenda na yeye.
Bro, unahitaji mtoto kama nani? Unajua pia mimi najiuliza unataka mtoto kama nani?
Hilo ni swali gani unaniuliza?
Bro, mimi sina ubaya, nakuuliza tu kwa uzuri. Unataka mtoto kama nani?
Kama babake. Nataka mtoto wangu kama baba mzazi.
Na mimi nimesema sitaki kusaidiwa. Mtoto wangu nitamtafuta na nitaendelea kuishi. Na sijui ni nini unakuja kwa maisha yetu.
Na mimi nitamtafuta basi peke yangu. Kama mmekataa kumtoa, mimi nitamtafuta na nikimpata usijaribu kunikaribia hata siku moja.
Mimi usijaribu kuchukua mtoto wangu.
Mtoto ni wangu ama ni wako?
Ukitaka amani uende uishi huko kwenye ulikuwa. Si huko kwenye ulikuwa, hata sikuwa najua kwenye huko.
Mtoto ni wangu. Mtoto ni wangu ama ni wako?
Hizo mashida zote zenye nimepitia na mtoto wangu niko ready kuendelea nazo hizo mashida zangu.
Iko sawa.
Uachane na mtoto wangu. Kumtafuta nitajitafutia na njia zangu mwenyewe.
Alafu unajua watu wengi sana wamekuadvise uende Saudia ufanye kazi. Uende hata Saudia ama Qatar ufanye kazi.
Mimi Lamo, it's better I go. Lakini mtoto wangu siwezi muacha na huyu.
Huyu hawezi enda, huyu hawezi enda Saudi. Wewe unapenda cha bwerere.
Siwezi muacha na hata heri
Ati anapenda cha bwerere.
Kama ulimtumia fare kuja Nairobi akachuliwa.
nimpeleke ushago.
Ameangukia hata mtu hawezi msaidia. Anamdanganya tu hapo na kuna watu wengi huko majuu wapi hapa Nairobi.
Hata heri hao wenye wananipea mahali penye nalala. Wewe ningekuwa nakufuatilia ningekuwa nalala wapi? Ningekuwa naishi wapi?
Kwani mimi naishi wapi? Mimi nalala wapi?
Bro, nikuulize, unajua Stella amefikishwa ameenda mpaka Mombasa akaogelea kabisa akaenjoy maisha na Rashid.
Hata labda wewe hata wewe ni Na huyo mtoto mwenye anasema ni wake.
Sasa hiyo ni pesa.
Huyo mtoto tu wananisaidia tu na huyo mtoto mwenye unasema ni wako.
Oh, wewe wacha nikwambie bana. Huyu mrembo ni bibi yangu na atabaki kwa bibi yangu. That is one.
Mimi si bibi yako.
Ngoja.
Mimi usiniite bibi yako. Mimi Lamo, tukiendelea kukaa hivi na yeye hapa, mimi nitatoka niende.
Huyu ni she is my wife na atabaki kuwa bibi yangu.
Kitu tu yenye uweke kwa akili, usitafute mtoto wangu na usahau ati mambo ulikuwa na mtoto mahali.
We enjoy life.
Usahau.
Enjoy life lakini bado utarudi kwangu.
Usahau.
Huyu hawezi enda mahali.
So bro, mbona uko na confidence kubwa kama hiyo? Unaona kabisa yani wewe ndo mtu ambaye
Namjua huyu ni mtu tumekaa na yeye for more than 7 years. So namjua. Hata saa hii anakupima tu hapa akili.
unamjua vizuri wakati unamchezea.
Hadi kuongea tunaongeanga.
Of course by then niliona message kabisa mnaongea kwenye messages. Niliona.
Tunaongeanga na yeye. Kama ako serious anitaki, angeni block kila mahali.
Na by the way mbona huje block kila sehemu because
So huyu mtoto wangu nitamtafuta kama amekataa kunipea mtoto wangu, ama wewe ndio nitakushtaki. Ulimleta Nairobi, mtoto wangu akapotea. So vile ulimtumia fare akikuja Nairobi,
So bro,
Mimi nimesema mimi si bibi yako.
iko sawa.
Mimi si bibi yako na huyo si mtoto wako.
Si lazima. Si lazima, si lazima.
Hiyo ndio makikite yetu na unaona hiyo ati mbona singe mblock. Nilikuwa nimemblocking ananitafuta na namba zingine.
So confirm, prove to ambia Lamo
Ikabidi tu ni unblock tu. Kama ni ma message anataka kutuma anatuma.
huyu.
Lakini pia wewe niliona ukimtext vizuri ukamwambia yes, my baby daddy sijui ni nini.
Unajua mtu akikusumbua lazima tu unajifanya tu.
Si unaona huyu mrembo anawadanganya.
Unajifanya tu mko line moja.
Mimi ni bibi daddy. Yeye ni bibi mama. Akipenda kuenda aende, lakini mtoto wangu siwezi mwacha.
Bro, nikuulize, what exactly made you maybe ku sasa hivi umekaa mtoto umemwacha mtoto for that long, alafu sasa hivi ndo unaanza kutafuta mtoto kama food.
Unajua Lamo,
Nikuulize, uone wewe ni mjinga?
umeshinda kuniuliza maswali za ujinga. And I'm warning you. Usijaribu.
Bro, mimi nakuuliza kwa uzuri.
Siku
You are supposed to answer in a very simple way. Uone wewe ni mjinga unatafuta mtu ambaye bro, wacha bana.
sasa unaona huyu jamaa we.
Bro, wacha, stop what you're doing. Bro, shida iko wapi?
Unajua hizo maswali
Ah, bro, wacha, bro, wacha. Najua, acha nikwambie. Usianze madharau bro.
we Lamonike, unajua hizo maswali ya ujinga wewe.
Usianze madharau. Bro, wacha nikwambie, mimi siwezi kubembeleza.
Mimi nataka wacha kunishika.
Bro, siwezi kubembeleza.
Nataka nikwambie kitu moja.
Wacha nikwambie pia mimi siwezi kubembeleza bro.
Wacha nikwambie kitu moja. Hata mimi siwezi.
Umeelewa? Siwezi kubembeleza.
Unajua ulitumia bibi yangu fare kutoka ushago kuja hapa, alafu unapea we Lamonike, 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 Lamonike,
So what so bro, mimi siwezi kubembeleza. Sikudanganyi. Mimi bro, usinijaribu. Usinijaribu bro. Acha nikwambie ukweli. Usinijaribu bro. Usinijaribu bro. Usinijaribu. Bro. You know, bro. Stop what you're doing bro. Stop what you're doing bro. Bro, stop what you're doing bro.
Lamonike, Lamonike, Lamonike.
Stop what you're doing bro. Bro, wacha. Bro.
Hii ndio sababu yenye imekuleta hapa.
Bro, wacha.
Huyu ni bwanako.
Pia wewe nipige.
Kwani hiyo ni kitu?
Pia wewe nipige.
Huyu ni bwanako.
Bro, what are you doing?
Huyu ni bwanako.
Cut hiyo kitu bro. Cut hiyo kitu.
Wewe umenifanyia nini kwa maisha
Bro. Ah
Nataka mtoto wangu.
yangu?
ah, wacha, wacha bro.
Nipige.
Nataka mtoto wangu.
Wacha bro. Bro, wacha bana. Wacha bro.
Nipige.
Ai.
Nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu.
Cut hiyo kitu bro.
Hamtanisumbua mimi.
Nataka mtoto wangu.
Mnaniulizia ni mtoto wangu, mtoto
Nimesema nataka
Bro, cut.
wangu.
Lamonike.
Toka hapa. Toka.
Bro, wacha, bro, wacha.
Nataka mtoto wangu.
Bro, wacha.
Lamo huyu shida yake ni
Nataka mtoto wangu.
Cut hiyo kitu, cut hiyo kitu bro.
gani? Lamo huyu ni shida yake ni gani?
Cut hiyo kitu bana.
Nataka mtoto wangu.
Cut hiyo kitu bro.
Ukitaka kunipiga nipige.
Nataka mtoto wangu saa hii. Nataka mtoto wangu saa hii.
Sasa bro, nikuulize Stella, wacha.
Nataka mtoto wangu tena.
Achana naye, achana naye.
Akitaka kunipiga nipige pia
Cut hiyo
Nataka mtoto wangu
mimi.
kitu bro, cut hiyo kitu.
Lamonike.